Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu mbalimbali kupitia channel bora kabisa ya Faidika na Mawaidha. Leo kama kawaida nipo na mgeni wetu ambaye bado tunaendelea kuwa naye katika vipindi vyetu mbalimbali. Naam Sheikh, kuna kitu kimoja leo nataka kujua. Sisi Uislamu ama Qur'ani inatuelekeza kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Baadhi ya watu hudhani ama huamini kwamba kazi hii pengine ni kazi ya mashehe tu. Je, jukumu hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, usahihi wake hasa ni jukumu la watu gani?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, tutambue kuwa jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu ni wajibu kwa kila mtu, sio shekhe wala sio ulamaa miongoni mwa ulamaa. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkumul munkara falyughayyir biyadihi, mwenye kuona maovu katika jamii yake basi aizuie kwa mikono yake. Fa in lam yastati, basi asipoweza kuzuia kwa mikono yake, fa billisani, basi akemee kulingana na ulimi wake, akemee kutokana na maneno yaliokuwa mazuri, watu waache ile maovu. Fa in lam yastati, basi asiposhindwa kukemea kutokana na ule ulimi, basi fa biqalbi, akemee kwa kutokana na ayachukia yale maovu. Fadhalika adhafa aliman, hakika kule kuyachukia yale maovu ni udhaifu wa imani. Inatupasa tunyanyue sauti zetu, tunyanyuke kabisa, tuyakemee maovu na tuamrishane mema ili tupate kufaulu katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, shekhe wangu, kuwa kuamrishana mema si kazi ya mashekhe peke yake.
Naam.
Hii ni kazi ya watu wote ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Kabla sijamaliza, nataka kuwapongeza nyinyi ambao mnashughulika na Faidika na Mawaidha. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala awalipe janna na ajalie kuwa janna ndio urithi wenu.
Ndio.
Mmewatoa watu katika giza na mmewapeleka watu katika nuru. Barakallahu fikum. Mungu awabariki na awazidishie kila la kheri na awape moyo huo huo wa kulingania, na wala msichoke na wala msikate tamaa.
Amin jamia. Amin.
Naam.
Shukran, shukran. Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata faida. Kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni ya mimi wewe, ni ya mimi na wewe mpenzi mtazamaji, na kila aliyetamka shahada. Kuamrisha mema na kukataza maovu, adhana inaadhiniwa, una rafiki yako mwambie twende tukatekeleze wajibu. Unamuona pengine amekwenda katika jambo baya, unajua kabisa dini imekataza, mlinganie kwa hekima. Kwa hiyo kuamrisha mema na ukataza maovu ni jukumu letu sisi sote. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, insha Allah. Tunakutakia kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali na tunakutakieni utazamaji mwema na pia vile vile siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.